Akisema kitu yoyote.
CARTEL TV Network, tuko mashinani, tuko Palestine Base Kaloleni, Makadara constituency. Hii ni baada ya siku 3 ya maandamano na tuko base, tunataka kusikia vijana ma Gen Z na magunzi wanasema nini kuhusu maandamano. Wacha tuanze na trainer Iverson. Iverson, una yapi ya kusema kuhusu maandamano ya
Mi kwanza naongelea namba moja. Unajua Murkomen juzi ulisema kitu mbaya sana. Wewe sema ati wananchi wafike kwa police station alafu ati tupigwe risasi. Kama ya nini tupigwe risasi? Ukifika police station kama umekosea unashikwa. Kama sisi ni ma-Gen Z, sisi tunatetea haki yetu, hakuna kitu ingine. Na sisi ni wana 1000, tumezaliwa Kaloleni, tuko na industrial area, tuko karibu na town, tunaelewa haki yetu. Kwa hivyo sisi tunajijua Murkomen. Kama wewe umetoka mashinani huko Iten na hujui mambo ya mashinani, tuachie. Sisi ni Gen Z, tunataka new revolution. Hatukuna mambo ingine tunataka. New revolution na watu wapangwe.
Hatutaki ukabila.
Na hatutaki ukabila. Mambo ya kusema tu police station tusifike na huko ndo sisi tukiibiwa ama mtu yoyote akitusaidia, huko ndo tunafika wa kwanza.
iko sawa? Hiyo ni maoni ya Iverson Orene.
Sasa jamaa, ya vile mmesikia jamaa hapa tuko Lolo na kama director CARTEL TV International, mimi kwanza usema tell a friend, tell a friend, like, subscribe and comment. Jamaa, mmesikia Gen Z hapa amesema unajua vile CS Murkomen aliongea. I think as a CS that was so wrong. Hakuna vile unaweza na pale kwa police station unasikia unasema kijana wote akifika hapo apigwe risasi. Mimi naona hapo naye he need to retrace his words, manake haikutoka vizuri. But all in all, sasa jamaa, mimi nauliza jamaa, vile kulikuwa na ma-Gen Z na kulikuwa na magunzi. Nyinyi hebu niambieni, hebu haswa ya hii maandamano. Nyinyi kama ma-Gen Z, haswa ya maandamano ilikuwa ni nini?
Ni maandamano. Si yenyewe sisi tulikuwa tunapigania haki. Sawa? Si ati si tulienda pale kuvuruga ama ati kupona vitu za watu ati nini nini. Hatukukuwa hapo hata na intention ya kuiba vitu za watu ama nini, sawa? Lakini mavijana kwanza, acha nikuje kwa nyinyi wenyewe mavijana. Kuna pale tuna blunder. Waheshimiwa wanatumia vibaya. Usikubali jo kutumika jo. Safi, piga shughuli yako yenye unapigaga, hata kama ni garbage, hiyo ni shughuli yako yenye alama imekuandikia. Safi, hata kama ni soo mbili, hiyo ndio yako yenye ulikuwa umeandikiwa. Kama ulikuwa umeandikiwa dhao tano, utapata buda. Wewe tulia tu, usikubali kutumika na ama na waheshimiwa. Sawa, youth for youth siku zote. Usitumie jo jina youth for youth vibaya. Safi, Mzee Ali, wenyewe sisi tunakupatia heshima. Ongea na ama vijana jo. Youth for youth siku zote.
Good for you.
Watu jo, watu washikane, vijana jo wapendane. Usilete jo underation jo.
Kijana saidie kijana mwenzake.
Kila mtu amekasirika.
Bonga na bro, bonga na kijana.
Safi. Bonga na bro, bonga na kijana. Tengeneza mtaa yako jo. Ng'arisha mtaa yako ing'are. Da, mimi nakwambia.
Hiyo ni maoni ya Gen Z. Bado tuko hapa Palestine na bado ma Gen Z wako hapa wengi na watatuambia magunzi sana wakina nani, because sawa ni ma Gen Z. Hapa kuna gunzi. Ni ma Gen Z tupu. Sasa ingebidi pia tutafute magunzi, lakini magunzi wako area. Nasikia wengine bado wamelala, lakini tutawataja kwa sahihi. Sasa kulikuwa na vijana walikuwa na pora mali za watu. Una hapa kusema nani walikuwa kina nani, ba mdogo?
Siwezi jua ni akina nani, lakini sasa unajua kukikuwa na shughuli kama hiyo ya maandamano, kuna vijana wanatake advantage, unaona, kila mtu ako njaa pia, unaona.
Yes. Mnaitanga recovery.
Sasa unapata kukiwa na kumetangazwa kesho watu wanaandamana, kuna wahuni watatake advantage, watakuja kwa watu wanaandamana, wapore, wape.
Yes.
Hawezi sema ni nani ama si nani, lakini mi hata lakini hiyo maandamano kwanza mi naipinga sana. Hiyo maandamano si njema. Hiyo maandamano inaharibu biashara, sawa?
Inatuharibia makazi zetu.
Bwana President, kama unaweza resign, tafadhali resign tu kwa upole.
Juu
Juu wenyewe wamekasirika. Mimi sikudanganyi, mimi nasema ukweli.
Wewe una rais aresign, wewe unasema maandamano isiendelee.
Mi nasema
Juu wenyewe ni
Na mimi nasema hivi.
wangoje, watu wangoje tu,
Mimi nasema hivi kwa hii
biashara zetu pia ziendelee.
biashara ziendelee.
serikali kutry kuwa hata na governance poa. Watu pia killings pia ni nyingi. Pia bwana rais try ku create job opportunities, mayouth wamesoma, na pia ukabila pia ni nyingi, try kupunguza. Na pia governance yako wewe wenyewe try kuiangalia kama bwana rais. Na ma CS wako pia waache kutishia raia.
Bana, uwaambie waache kutishia raia bana. Hii raia ndio imewafanya wako hapa.
Na pia hao ma CS pia hao wako na watoto pia. Sasa bwana Murkomen mseme Mtu akitokezea kwa police station auawe, mtoto wako, hebu imagine kama mtoto wako ama mtoto wa dadako ama kazini yako,
Upate ni mtoto wa dada yako ampigwa risasi. Utaenda kutoa milioni 2.
Rais, mi kitu naweza sema kwa hawa watu nakupatia mawaidha, wengine hawajapitia maisha, hawajui vile maisha ni ngumu.
utasema aje?
Rais, uko na watoto wanne, uko na vijana wawili, uko na wasichana wawili. Msichana mmoja ameoleka na Mnigeria, mwingine ni Shalina, anajua mambo ya Wakenya. Kwa hivyo rais, hata huyo msichana wako ashawaishikwa siku moja mbili na hajai kuambia, alipikia labda rafiki yako akatolewa kwa station. Kwa hivyo hakuna mambo ya bunduki, ni kuongea. Kama ukinishika mi nipeleleze mashtaka yangu ni sawa, lakini mambo ya kupigana bunduki hiyo ni hatia mbaya sana. Hata OCS huyo hafai kuwa karibu na wewe. Kwani watu wangapi wameshikwa na wanafaa kupigwa bunduki na wapigwagi bunduki, rais?
Hawezi pigwa bunduki, lakini kama asubuhi.
Mambo ya bunduki kututishia hiyo hatutaki, hiyo ndo tumekasirika sana.
Vijana walienda wakaloot police station, vijana walienda wakachoma police station na wakaiba mabunduki.
Sisi waizi rais, sisi tunajitafutia.
Sasa wana expect aje?
Serikali yako hata maadvaisa wako watry kwa serikali yako bwana
Kwenda police station, uchome police station, alafu uibe bunduki, alafu
Alafu
rais, kwa
ututekie.
rais, wale walichoma police station hao ni wa hiyo mtaa,
maadvaisa wako watry hata
Ni mbaya.
mavijana wa hiyo mtaa wenye walichoma police station na wakakosea mapolisi huko, au ni wao.
kukueleza wache ukabila mob na utry hata ku create job opportunities bwana rais.
Labda hata hao si wa Kenya,
Tafuta mavijana wa hawa, labda hata si wa Kenya.
hao ni Wakurunziza wametoka.
Burundi hao.
Sisi wenyewe tunapiga serikali, lakini hatuwezi choma police station.
Sisi hatuwezi iba bunduki ya askari.
Sisi kama Wakenya tumesema hao ni
Burundi
Tukikosewa tunakimbia police
Waburundi.
waende.
station.
Waburundi waende.
Hiyo ni number one.
Ah, hivyo tunawacha pia mzee wa kazi aseme pia atoe maoni.
Hao kwanza si wa Kenya, hao wanaharibu
Aha.
Bana.
Wale walichoma police station.
nchi yetu. Hao si wa Kenya, waende.
Aha. Waliingiaje hapa kazi wa Kenya wakaingia maandamano wako na
Wanaletwa na malori za
Wanaletwa na gari.
Walipata crowd.
mchanga.
Kila mtu anajua vile alikuja hii Nairobi.
Watu wa immigration hawafanyi kazi. Watu wa immigration.
Kama ulikuja na gari ya mandizi, kama ulikuja na gari ya miraa, kila mtu anajua vile alikuja hii Nairobi.
Jamaa, hata unajua vile ma Gen Z wanasema jamaa, unajua ni kweli. Maanake hata tukienda pale Kongo, hakuna vile nyinyi mavijana wa hapa mnaweza pale mchome stage, si ndio?
Bana.
Haiwezi.
Eh, aje
Unaona?
Na tunajua tuko na masanse wa udu, lakini
Hakuna vile vijana wa area wanaweza choma stage.
haiwezi.
Hakuna.
hatuwavurugagi.
Hakuna.
Huko ndo tunakimbia watu
Unajua.
Kwa hivyo internal minister for internal anafaa chunguze sana watu wachoma police station, maanake I believe si vijana wa hiyo area.
wakitukosea.
Hakuna vile vijana wa area anaweza kuja achome police station yake. Unasikia? So hiyo ni kitu inafaa iangaliwe, na pia hiyo jamaa, sijui kama mavijana wadogo. Unajua zamani tulikuwa tukiandamana ilikuwaga ukiona mahali kuna umati uko safe. Siku hizi jamaa maandamano mahali kuna umati mzee mpaka unaporwa. Unaona?
Unatekiwa.
Unatekiwa manze. So unaona sasa jamaa, ni kama ma Gen Z, ongea na ma Gen Z wenzenu. Sasa jamaa tuna demonstrate. Ndio acha tutembee vizuri, lakini isiwe sasa mmoja kuna mtu ametoka maandamano aliumia juu alipigwa na vijana wenzake. Unaona? Ama mtu alikuwa ile maandamano mabuda wetu wanatekiwa, unaona jamaa. So nyinyi kama ma Gen Z jamaa, ongea na ma Gen Z wenzenu, tarehe ile 7/7 inakuja, si ndio? Unajua bado kutakuwa na maandamano.
Inakuja itakuwa ni mbaya sana.
Let it be safe.
Jamaa.
Unaona? Watu watoke kama ni watu walolo watembee pole pole vizuri, waende tao, maplakati zao warudi vizuri. Unaona? Sasa tukienda maandamano, inabidi duka zote zifungwe juu watu wanaogopa wataporwa jamaa. Let us have a peaceful demonstration because the moment kuna peaceful demonstrations, hata makarao hawatakuwa na reason ya to shoot to kill. Unaona jamaa? So unaweza tuendelee na mjadala. Nataka tu jamaa advice your fellow Gen Z.
Na sasa labda sema jambo because sasa hii ni conversation tu yetu ya Palestine leo tunajibonga vile maandamano ilikuwa na kila mtu asikike, si ndio? Isionekana si ati jamani mlibonga sana, mimi hata sikubonga. Na useme kwa nini sasa mko mnateki raia? Juu raia walitekiwa sana. Raia mtu anasiwa hapa mpaka mimi kama media.
Nani amteki raia?
Nilikuwa niko tu juu ya building na kamera. Hebu bonga, hebu zungumza utaambia.
Una panic selling double down.
Sasa mi nataka niseme namna hii.
Yes.
Maandamano lazima tuandamane sisi kama Wakenya. Maandamano imekubaliwa katika katiba na lazima watu waandamane.
Ni amani.
Lakini ni ya amani. Sasa watu wanaandamana wako na ajenda tofauti na wale wanaibia watu kwa hii maandamano. Watu wanaibia watu
Wale wanaandamana ni Gen Z.
wale wanaandamana ni Gen Z. Kwa hivyo unaona Gen Z wana take advantage ya hii maandamano ya Gen Z.
Oh. Na bado kuna maactivist ya Gen Z, maandamano ya Gen Z.
Unaelewa sasa?
Bado kuna commercial activists wanatumia vijana kuandamana, hao wanalipwa.
Yaani kuna watu unapata
Kama wale wakina Anifa,
Unaona, Alifa ule Boniface sijui nani wanalipwa watumie majenzi kuandamana.
Boniface Mwangi, ule Shakira ule.
Unajua.
Unajua hao pia tunawakujia.
Abdul, wewe ndo tunajua peke yako unapigania Kenya, Abdul.
Boniface Mwangi, endelea kutumia vijana, tutakujia na tukuchape.
Zote. Tutakukujia.
Lakini jamaa mnasikia hapo kuna disclaimer, whatever mnasikia mavijana wanasema si views za Cartel TV.
Tukunyonge.
Hii ni mavijana wanabonga, mavijana wanafungua roho jamaa.
Si tumekasirika. Sasa wanatutumia
Tumekasirika
So whatever jamaa,
sana.
hapa.
mtu wote umetajwa hapo, jua vijana wamekasirika nini na vijana wachajua mboka yenu jamaa.
Tutakukujia Boniface Mwangi.
Nakamu.
So let us take care of our society, let's take care of our youth.
Na hawa vijana walikuwa wamekasirika na nyinyi kama vijana, juu vijana wanaga ukabila. Inakuwaje hizi sehemu za, wacha niweke hivi, Nyeri, Murang'a, Nyandarua, huko Mount Kalau ndio vijana walikuwa na hasira sana. Nini inaendelea so because kuna area zingine
Pangwi.
Wakikuyu kwanza.
kama tuseme kama unajua sasa hii maandamano nikiangalia vile sisi kama wanahabari, ile enzi ya Azimio walikuwa wanafanya maandamano zao ama party ya ODM Raila, kulikuwa na uharibifu sana Kisumu, Migori, Busia, hizo maeria. Sasa safari hii ni kama ni opposite. Sasa hizo maeria kumekuwa na utulivu. Sasa hizi area huangazi andamani ndio zimeandamana sana na zikaribu vitu. Unaona kama hii ukabila bado iko ama imeisha nyinyi kama majenzi?
Hii ukabila imeisha design gani? Eh? Sisi wenyewe kusema ukweli, ukabila imepungua, si ati imeisha.
Lakini iko.
Iko lakini imepungua. Design gani?
Yes.
Unaona saa hii wanaifika kutushinda sisi. Sawa? Sisi sana, sisi ni opposition. Hatuwezi kudanganya bwana rais. Sisi ni ODM top. Kwaga orange. Lakini sasa saa hii sisi ni youth for youth. Tumeshikana vijana. Hatutaki kutumika na mwanasiasa. Safi. Ndio maana unapata kuna vijana walikuwa wanaponyoa. Si kupenda kwao pia. Ndio hata kama nawatetea, pale kiatu yako inakufinya, si vile yangu inanifinya.
Hali ya maisha.
Sawa, kiatu yako initoshi. Jamaa. Sawa.
Mungu leta.
Hiyo inaitwa Mungu leta. Hata pia mimi nilinyongwa, siwezi kataa. Safi.
Na walienda mpaka na katululu.
Na walienda mpaka na katululu yangu.
Wewe unatakiwa?
Sawa, mimi nilichekiwa, lakini nili understand.
Bana wanatuteki.
Nili understand. Nilijua rada ni gani. Lakini jamaa, this time 77, mi acheni niwaambie kama ni 77, kama mmeamua ni maandamano ya amani, tupigeni maandamano ya amani.
Kama mpaka sisi wanatuteki, nani ako safe?
Kwanza piganie nchi. Hiyo mambo ingine utaifanya ukishamaliza kupigania nchi. Mimi nakwambia kama ni revolution, ni revolution.
Mzee unaongea point, hebu kwanza lazima watu jina yako, unaongea point noma sana.
Safi. Mimi naitwa Abdul Karim.
Yes.
Kama ni maandamano, mimi nawaambia tufanyeni kwanza revolution, tukomboe nchi kwanza. Hiyo mambo ingine utamaliza baadaye ukishakomboa nchi. Si ati mimi nakutuma, ati mimi na
Na sasa nyinyi kama Abdul, nyinyi kama Gen Z, inakuwaje tena upinzani pande ya kina Rigathi Gachagua, kina Kalonzo, kina Eugene ndio ni kama mko hiyo mrengo ama nyinyi mko independent?
sisi hata tusikii mtu yote. Juu hata mimi tangu Ruto aingie mimi sionage news.
Vijana wamesimama vijana.
Mimi siwezi ona news.
Yaani sahi ni kupambana tu wewe, yani
Lakini mimi nasikia mapoint napatana nazo mtandao.
Ni kivyako?
Saa nikipita kwa
Unajua
yani.
tenje.
tunasikia
Tunapambana na hali yetu.
Sionagi news. Sisi tunaendelea tu mambo yetu. Kama mimi ni kijana wa garbage, hata huyu ni kijana wa garbage. Sisi tunapiga yeye na bado kwa usafi, hata huyu ni wa garbage.
Hata ule wa garbage. Aha.
Sawa? Hapa kila mtu ako na kibarua, huyu anauza manguo, ule anauza manguo. Unaona?
Mimi pia mimi ni wa garbage.
Huyu pia ni wa garbage. Sawa? Anaandikwa na Sakaja. Na Sakaja, acha nikwambie, kama sisi watu wa garbage bado tunaumia.
Kuja kwanza Makongeni wote.
Kuja huku uongee na watu.
Haujai kuja kutembelea bana.
Takataka zetu zinatupwa Jogoo. Fikiria hiyo maneno.
unatudharau wewe gavana, wewe
Usitudharau tafadhali. Safi. Ndio maana tunakwambia
Mbaya
Tutakutoa hiyo City Hall.
akuje Makadara.
sisi hatuwezi sikiza mheshimiwa yoyote, lakini
Tutakutoa hiyo City Hall.
Ai, akuje Makadara ama uongo?
ukitutolea tunachukua juu hatuna.
Kuja tembee Makongeni wote.
Safi. Na utatutumia.
Kuja Makongeni ward.
Tutakutoa hiyo City Hall.
Sikia shida za
Na utujenge
Sakaja,
vijana gavana Ray.
majimbo we Sakaja.
mimi kitu naweza kuambia, kuja Makongeni ward, ongea na vijana.
Tunataka pia majimbo ijengwe.
Sisi vijana tuko karibu na industrial area, tuko karibu na town, tuko karibu na Lang'ata, tuko karibu na National Park.
Madinga zenyu zinalala hapa na tubebei takataka.
Tunajua vitu. Sakaja, kuja mtaa.
Tunawekea mpaka mafuta lakini hawezi tubebea.
Kuja mtaa. Hata rais juzi aliinvitiwa juzi na MP wetu na akakuja. Hata kuna MP mwingine alikuja wa mtaa ingine.
Alafu mnatuambia hapa hatuna kazi.
Sakaja, kuja mtaa Makongeni ward, anzia hapo.
Yes.
Ukishaongea na vijana wa Makadara, ndio sasa utajenga bridge ya kufika town, ya kufika Lang'ata, ya kufika wapi wapi. Kuja mtaa.
Kweli.
Ah, Iverson, ni maoni ya Iverson, amesema ni trainer pia, anapiganga gym hatari sana, ni trainer na wale kama wanavitaji kama sisi tunachangia hiyo gym haraka haraka tupunguze kitambi na top coaches.
Top coaches, top.
Sasa hapa Palestine tunataka tukimalizia na hizo closing remarks, kila mtu ataongea dakika moja moja, tufunge hii kikao.
Mtu mbaya huyo.
Na leo tumekuwa tunasikiza maoni ya vijana because the future hii nchi ni ya vijana, na vijana wamekasirika sana, wanasema wao wako kivyao, hawako kwa mrengo yoyote, na ni youth for youth ndio their rallying call. Sasa kwa closing remarks, wacha nianze na mtu anafanya county na wamesema pia Governor Sakaja Tembea Makongeni Ward ukuje uongee na wao, ujue hali yao. Na labda kama nikianza, labda sasa wewe your closing remarks, unaona ni way forward ni gani ndio hii tupunguze sasa hii maandamano ni sawa, lakini tupunguze uharibifu wa mali kwa hizi maandamano zikiendelea.
Tafadhali.
Juu nasikia pia Sabasaba tena bado ma Gen Z utakuwa area na mapolisi. Dakika moja moja tukiround up tumalizie.
Sasa kitu iko ndio hii, ni vijana wapunguze makucha.
Yes. Yes.
Turudishe makucha ndani kidogo. Kwanza tukomboe nchi, mambo ingine tutafanya tukishakomboa nchi.
Asante. Mzee wa kazi, una yapi kuongezea hizi rapture hizi watu wanatekiwa, watu wanaporwa.
Bana, mi kwanza nilitekiwa jo, lakini sina mambo. Na vijana bana, kila mtu ajitambue kivyake, watu wajitume, watu mambo. Ile ndogo unapata, shikanisha shikanisha, itakuwa sawa. Na weke Mungu mbele, hiyo peke yake. Good for you.
Asante mzee wa kazi, top designer.
Ile naweza sema ni vijana wangoje rais amalize siku zake wamtoe juu.
Mtoto wa chairman.
Wakisema tena kuna maandamano Sabasaba, mali za watu tu zitaharibiwa bado, unaona, na kazi itasimama nini.
Yeah.
Sasa wa hold tu juu maisha pia ni ngumu kila siku, unaona, watu wa hold. Ikifika hiyo siku sasa ya kupiga kura, watu hata kama sasa watu waandamani kwenda kupiga kura, inakuwa ni kila mtu anaenda kumtoa huyu jamaa, unaona.
Iko sawa.
Juu sasa hiyo wakisema hata ni Sabasaba bado vitu tu zitaharibiwa, na watu kama sisi wa kutegemea maziwa ya daily haitaingia, sisi tunaumia.
Na akishinda
Akishinda si atatuambia ameshinda aje, na kila mtu ameenda kumtoa, atatuambia.
sasa si unaona wao itakuwa ni noma.
Ah, mzee Abdul sasa sema mambo yako niondoze.
Mimi nawaambia majamaa, youth for youth siku zote.
Eh.
Revolution. Kama ni kukomboa nchi, acheni mkomboe nchi kwanza. Kwanza, hiyo mambo hii tutakuwa. Kama mmeamua ni kupigania nchi, pigania nchi. Kiatu yako inakupiga. Acha kupiga nchi kwanza na bado umeharibu ndio mali za watu, ndio. Kasongo ametoka, hajatoka. Nini imesaidia? Pigania nchi kwanza. Kumbuka ukiweka maandamano na struggle, jiulize kwa nini ana struggle. Wewe ndio hutaki kupigania nchi yako. Kama hutaki kupigania ni sawa. Wewe tulia base yako, vile unakuwa umetulia, ngojea jibu yako kule jibu yako. Sawa? Kama ni kazi yako naendaga usiku ni sawa, hiyo ni yako. Siwezi kukuadvise na kitu kingine. Kama ni revolution ni revolution. Tuache ukabila na tushikane. Tukomboe kwanza.
Asante Abdul, mzee wa kazi, sema maoni yako tukimaliza kurasa.
Jamaa, mimi tukimalizia malizia nasema sisi kama mayouth tunapenda hii nchi yetu ya Kenya jamaa jo. Na tuheshimu tu sheria zetu jo jamaa. Alafu kitu kingine mimi nataka kuambia president ni sawa, tunakuheshimu wewe ni president, unasema una create more jobs opportunities kwa mayouth. Jo mzee, mayouth wako mbaya. Hebu angalia sisi tumekaa tu hapa na una hizo jobs zenye unasemaga unatupromise. Ama tuseme ni gumbo basi, wazee wanaweka gumbo sana. Sasa tunasema vijana bana, tumejitambua kama vijana. Wewe kama president pia inafaa unaangalia pande ya vijana sana. Ukiangalia kwa street watu wanatoka sana, ni sisi mayouth. Na si ati tunatoka ati juu kwenda kwetu. Pia sisi tunataka tukue hapo pahali. Ukiangalia pia tuko na watoi na hatuna majob,
Kuna familia.
tuna family.
Jamaa.
Iko sawa mzee wa kazi.
So hiyo iko sawa hivyo jamaa. President, ndio mambo tumekuambia, angalia vijana.
Mimi sina mambo mingi ya kusema.
Ongea kwa sauti sana, unajua unaonekana mpaka CNN.
Unaonekana mpaka India.
Mimi sina mambo nyingi ya kusema.
Sema kitu.
Sasa jamaa, vile mmesikia, unamaliza?
Acha amalizie bado.
Haya, malizia.
Lakini ni ile Mr. President tunakuheshimu, lakini huku pia kwa ground mavijana wamesoma wengi hawana kazi. Try pia ku create job opportunities, na pia kwa maadvisors wako weka hata mayouth pia na maGen Z pia na ukabila kwa serikali yako hata try kupunguza.
Asante mzee wa kazi Iverson, malizia alafu Reina.
Mheshimiwa Rais, juzi ulikuja kwa kiwanja yetu Makongeni. Sisi wote ni wa Makongeni ward.
Tulimkaribisha na heshima.
Sisi ni watu wa broad based kwa sababu ya MP wetu Aladwa.
Hakuna mmoja wetu wa support Aladwa na tunamheshimu sana Aladwa
Na tunamheshimu sana Baba Jasto siku zote.
Baba wet fry.
number one, tunamuita Simba.
Yes.
Huo ndio MP wetu na tunamtambua sana, na ndio maana alikuleta kwa ground.
Simba Makadara.
Mheshimiwa, tafadhali kuja mtaa peke yako, wachana na rais, wachana na Sakaja, wachana na ma MP.
Rais
Rais, kuja peke yako, tembea kwa maward za Nairobi, sio mingi, ni 85 peke yake.
85.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba hivi, sisi hatutaki mtu mwingine atuongelelee kwa hiari yetu. Sisi tunataka kujiongelelea, mheshimiwa.
Kama youth for youth, tujibonge.
Youth for youth, tukijibonga,
Kijana saidie kijana mwingine.
kijana mwingine asaidie kijana mwenzake. Rais, tunakuomba tu hivi, tembea, hakuna kijana na kupinga, lakini wenye wamekuzunguka ndio wanapanga vitu vibaya. Hiyo ndio tunakuomba, wenye wanakuzunguka wanapanga vitu vibaya. Mheshimiwa, tunakuomba tembea kwa ward zetu, tutashukuru kwa hiyo peke yake, utatusikiza.
Jamaa, mmesikia jamaa, Gen Z wamesema it's revolution, si demolition. Sawa, so kama ni revolution jamaa, let us have peaceful demonstrations jamaa. Mmesikia kama mmesikia Abdullah hapa ameongea poa sana jamaa, amesema tena amerudia. Kama ni revolution ni revolution, isikuwe demolition. So hii ni CARTEL TV jamaa. Leo tuko lolo hapa jamaa, na mimi nawaambia jamaa wale hawaja subscribe wa subscribe, na tell a friend to tell a friend to like, subscribe and comment.
1000.
Wazi wa jamaa.
Ah,
Palestine.
Palestine.
bonga Palestine,
Palestine, George Aladwa, Simba Makadara moja.
Iko sawa.
tunasimama na Gaza.
Aya, leo tumekuwa Palestine Makongeni Ward na ni Kaloleni, lakini kwa Makongeni Ward, na hao ni vijana wamejibonga na wamesema vile mambo imewafinya na wanataka rais a create opportunities, na wamesensa sana CS wa Interior Murkomen aseme awache hiyo mambo yake ya kusema shoot to kill. Wanasema ni mambo, ni hali ya maisha imewafinya ndio wanajitokeza barabarani, na also wamewarn politicians waache kutumia vijana vibaya, na vile vile pia wamesema kuna commercial activists wale kwa hizi maandamano hao wanatengeneza pesa na wanatumia vijana vibaya. Wao wamesema wanakaribisha rais atembee kwa ward zote na anzie na hii ward yao na kuja base yao Kaloleni hapa Palestine. Na wamesema leo ni weekend, wanakaa fiti, na tarehe 7 wamesema tena watakuwa barabarani, na wanaomba vijana wenzao ikuwe peaceful, peaceful demonstration, si demolition.
Watu waheshimu sheria za Kenya.
Watu waheshimu sheria, na wanasema wao wako kwa broad based government na wanataka revolution. Na kuna baadhi ya design amesema hapa yeye kama ni kutoa Ruto wanataka mtoe through the ballot, lakini kwa saa hii maandamano hawezi toa Ruto. Ni hayo tu kwa CARTEL TV Network mashinani, Kaloleni Palestine. Like, watch and subscribe.
Safi.
Hapo sawa.
Makadara siku zote, Aladwa, sema tu Aladwa,
Kabisa. Kabisa.
Number 1.
Simba.
Subscribe CARTEL TV.
Aladwa Simba wetu.
Kabisa. Sawa baba kata.